And then it was more of a joke like hapiki ugali, hajui kupika ugali. Lakini at the end of the day she end up embarrassing me, amenitukana, amenidhalilisha. Kitu kibaya zaidi amenisema hanijui. Mimi sitaki kujulikana na yeye. Mimi the past three presidents knows me. Marais wote wananijua mimi wa Tanzania. Yeye nani asinijue mimi?
Yes, bwana, location inasoma Kinondoni Studio, mitaa fulani hivi ya Unyamani ambako wanapatikana kaka zangu wa kuitwa TID pamoja na Q Chillah. Leo kamera ya Carrymastory TV tumedondoka mpaka Unyamani kwa ajili ya kupiga story na TID bwana, tuweze kujua kuhusu pishi la wali nazi. This time ambao tunazungumza wana project yao ambayo inaitwa Wali Nazi TID pamoja na Q Chillah ambayo inajumuisha Top Band. Kuna nini ambacho wameamua kuja nacho kwenye style ya wali nazi? Kamera ya Carrymastory ikaona idondoke mpaka Unyamani ili iweze kupiga story na TID ili uweze kusikia yale mengi ambayo yanahusu wali nazi, lakini yanahusu yale mengi ambayo yanahusu muziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Isco Mswazi, niko na John Mwonga behind the camera. Kuna mengi sana ambayo utakwenda kuyasikia kwa Kigogo Warioba. Yes bwana, kama ambavyo nimekuambia kwamba leo tupo Unyamani bwana, tupo na brother yetu wa kuitwa TID, moja kati ya brother yetu ambaye yuko kwenye game ya Bongo Flava way back, na this time tunaizungumzia wali nazi. Nazi baba.
Wali nazi man, it's all about rice and coconut.
Hatari.
Kwa wale ambao hawajui Kiswahili vizuri, it's a rice and coconut, you know what I'm saying? Yeah, Top Band Reunion. One of the best live band performers ever in Tanzania, TID and Q Chief.
Top band.
Sasa wameungana tena, reunite again.
Top Band. Tulikuwa na wiki nzima ya kulizungumzia wali nazi, wali nazi, lakini ni official sub project imetoka.
Reunion. Exactly, yeah. Nyimbo imetoka na nafikiri promotion zinaanzia kwetu officially and then ndo tunawapelekea watu radio. So you saw it started with us. Imeanza huku kwenye page zetu to show people that we have it, we still have it. Yeah. Hakuna mtu alisema hatuna. Ni jealousy tu ndo zinatufanya tuonekane hatuna, lakini if you're perfect, you think you're perfect, keep your perfection to yourself.
Sawa, wakati umepandisha ile teaser pale Instagram ya ngoma na nini, comment ukipita watu ambao wamekuwa wanasikilizia project, zile comment na mrejesho ambao unaupata upo vipi?
Lazima ujue kabisa kwamba wapinzani ni wengi, wasanii wenyewe kwa wenyewe hawapendani. Kuna wasanii wengine anakutumia tu ujumbe au ana comment kitu cha kukubeza, sababu anaona yeye hafanyi kitu, yeye yuko tu amekaa idle, alafu anaona wewe you're busy working on some stuff that can be better and can improve your financial situation. Kwa hiyo ndo hivyo tu, kunakuwa na jealousy nyingi, lakini 95% of all the comments that wameandika pale katika nani yangu, they're positive. Watu wanasema goma kali, goma kali, wachache tu wanataka kuzingua, lakini in that case mimi naona tayari mjumbe umefika, nyimbo imefika, and it's just been one day, lakini kila mtu anaiulizia hiyo nyimbo, kila mtu anaitaka hiyo nyimbo. So to me these are good news, hazina ubaya wowote.
Wali nazi, watu wa enjoy na muziki mzuri.
Kabisa watu wa enjoy wali nazi kwa sababu kwanza ni chakula cha watu wa Dar es Salaam, ni chakula chetu kipendwa. Pili ni chakula ambacho kinaongeza chachu ya mapenzi. Wewe umesha kupikiwa wali nazi mtoto mdogo na mwanamke ambaye unampenda, labda let's say mke wako.
Sijawahi.
Hujawahi? Sasa mtoto mdogo, nikwambia mtoto mdogo, you're just mtoto mdogo. There's nothing else.
Sijawahi kula wali nazi.
Wali nazi, tena nazi zenyewe tatu. Mchele kidogo. Damn.
Chele robo hivi nusu
Utajijua.
na nazi tatu.
Utajijua baba. Mike tu hiyo tafadhali, angalia angalia usije ukavunja meno. Meno yenyewe haya umeangalia. It's one of the hottest dental formula on earth.
Sisi umeniambia bwana, ngoma mapokezi ni makubwa, lakini kuna baadhi ya ajira tu zipo kwa baadhi ya artist. Wasanii wengi wanapoachia project kama hivyo ikiwa mpya, wanategemea pia wasanii wenzao wa support kwa kushare kwenye social digital zao.
Mimi hata ukitoa project ya 55, it's your project. I got nothing to do with it. Hata si comment because it's your project. We kama msanii, you're not supposed to be my fan at the same time. You're an artist like me. You should consider talking, loving your own music. What you want to do about me? Ni nini hasa kinachokusumbua? Eti nyimbo yako kama kaswida, sawa. Toa na wewe yako kama kaswida. Au vipi bwana?
Twende sawa.
Twende sawa. Yaani, why you keep talking about me? You have nothing to talk about.
Keep talking about yourself. That's the only way you can promote yourself. Sasa hivi Instagram nini hizi ni kama vile mtu kakupa radio yako yani. Fungua radio yako, TV yako. It's a free promotion. Mimi mwenyewe sasa hivi nitakuwa natangaza taarifa habari kila muda na kwenye Instagram.
Instagram.
Yeah. It's like a TV channel. It's a free TV. I can use to it. Na people wananiangalia dunia nzima. So make good use of your Instagram page and stop embarrassing my page.
Wakati unaongelea kuhusu ujio wa Wali Nazi TID, ulijaribu kuzungumzia kuhusu wasanii kufanya mziki ambao umekaa kwenye culture yetu kama Waafrika na Watanzania, kwamba unaweza ukazungumza mapenzi lakini unazungumza kwenye lengo la kufundisha na kuwaonya watu pia kwamba pia hayo mapenzi ni hatari. Ukatoa mifano kadhaa, lakini naona kuna comment ambazo zimekuja ambazo sizo, kwamba kuna msanii ulimsikia anasema kwamba hajui kupika ugali na nini ikawa story kubwa sana. Msanii pia amejibu bwana kwamba yeye pia hamfahamu TID ni nani, na kwanza ameshangaa sana kusikia hiyo kauli kwamba hajui kupika ugali, kwa sababu sio lazima kwamba mke wa mtu ni lazima ajue kupika ugali.
Unajua wakati tunazungumza hivi vitu, waandishi kama wewe wanatuuliza maswali na sisi tunajibu. And then it was more of a joke like hapiki ugali, hajui kupika ugali. Lakini at the end of the day she end up embarrassing me, amenitukana, amenidhalilisha. Kitu kibaya zaidi amenisema hanijui. Mimi sitaki kujulikana na yeye. Mimi the past three presidents knows me. Marais wote wananijua mimi wa Tanzania. Yeye nani asinijue mimi? Kwa to me she's minor, I'm major. Na kama nilizungumzia tu kusema yeye apiki ugali, it was good for her. I was trying to promote her. I was trying to speak about her. There was nothing negative. Kama mtu hujui kupika ugali, sio kosa. Lakini akasema, she end up saying like, TID simjui lakini ni mkubwa kushinda babangu.
Sema wewe ni mzee.
That's not, ni mzee, that's not true. Babake tunamjua. Babake tunamjua, amezaliwa back in 70s huko, sijui 72, 73. Mimi nimezaliwa 82, 1982. So there's no way mimi nitakuwa sawa na babake. So at that point baba yeye kwanza ameonekana ni muongo.
Miaka kama 10 kakuzidi bwana.
Ni kasichana kadogo kanajua kuimba lakini ni kaongo. Ni kaongo kabisa. Alafu katoto kama wako kakiwa kaongo ni kabaya. Umeelewa? Kanakuwa kabaya, kachonganishi. Alafu in this case you don't bring your parents in this fight. Unamuingiza babako. Okay, sawa, umemuingiza babako, umesema ni mkubwa, lakini kumbe babako ni mkubwa kanizidi. Kwa hiyo unaleta uongo alafu unaingiza na wazazi wako. Okay, ukiingiza wazazi wako, can I speak about your mom? Can I speak about your mom that anakaa Mbezi analewa na kina Shabana kina nani? Can I do that? Yeah, respect your parents. Alafu unajua hapa watoto wanatafuta kiki. Eti naona kuna mwingine sio ni dada yake anaingia kwenye page anasema, oh, this guy TID anajua sisi tumelelewa vipi, hatujaishi kimaskini. All right. Yeah. Wewe ni mtoto wa kitajiri, mtoto wa kishua, unafanya mziki wa Kiswahili for what? Unataka kufanyia mziki watu maskini?
Kwa nini?
Kwa nini? Stick to your
Ushua wako
ushua wako, utajiri wako. Tuache sisi na poverty wetu. It's our culture, it's our music, it's our ugali, it's our traditional food, it's our everything. Alafu ukiona mtu anajifanya kama hivyo, oh, I don't know how to cook ugali, mimi inaniumiza, inanichanganya sana. Huyu ataweza kufua chupi yake kweli? Does she know how to wash her underwear? Eh?
waweza kweli?
Unaweza? Because you know, like some people like this can be like, oh, vichupi vinanuka. Unajua nyimbo eh? More Kante huyo. Yekeke tomorrow, yeke. Vichupi vinanukia. Do you know how to wash your underwear, your underpants?
Kama mwiko wa ugali huwezi kushika.
Eh? Eti umjui TID. TID anajulikana. TID ni julikana wewe. Wakenya wananiheshimu. Chupi unajua kufua?
Tuko na wali nazi bwana Blazi, tuko na wali nazi bwana Blazi, tuko na wali nazi. Tumalize swali la mwisho. Umesema kuna baadhi ya watu wana jealous. Nataka nifahamu kutoka kwako leo hii utupe majibu. Kuna muda fulani kulikuwa na baadhi ya watu pia walikuwa na kauli ambazo nataka nijue kwamba zilikuwa zinakukata. Kwa mfano mtu kama Dudu Baya kusema kwamba umri wako ni mkubwa lakini mpaka leo unaishi kwenu, kwa nini hutaki kuhama kwenu?
This is a house I made.
Ni Yesu.
Angalia hizi nyumba, hizo tiles nimejenga, nimeweka mimi, hizi zote. This is my house. I built it. They gave it to me. I built it and I'm building another house and another house. This is my office. You see, I don't live here. It's my office. I open my office. I work. These are my offices. Sijui kamera yako inaangalia. Hapa ni ofisini kwangu. My equipments. Yeah? This is where I work my stuff. Kwa Dudu Baya, mwacha wetu mbaya.
Sababu you know what, sometimes names create a character. Mtu ukijiita Dudu Baya, there's no way utakuwa mzuri.
Huwezi kuwa.
Unatakiwa ujiite top in da, you becoming top every day, you're on top of the game. You know what I'm saying?
Sio dudu.
Vichupi vinanukia, yekeke tomorrow. Unajua kufua chupi? Je.
Wali Nazi linapatikana kwenye YouTube channel ya TID.
Wali Nazi after a few minutes utaiona kwenye channel ya YouTube ya TID, utaona kwenye channel ya YouTube ya Q Chief. And you know, it's going to be everywhere. This song is going viral. It's going viral all over the town. Some DJs from Nairobi called me and asked me if I can do interview, but I'm truly occupied this week. I'm going to Oman. After going to Oman, I'm moving to Dodoma. After moving to Dodoma, I'm going to United States for this audition. So, man, I'm quite busy. If you say you don't know me, it's your problem. Maybe your parents never owned a TV before. You know what I'm saying? The microphone is very close to my mouth. Can you please adjust it? Or should I speak Swahili again?
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa?
Sogeza.
I love when people understand me, even if I speak English. Oh my God, this is a good character. I love him. I love. Vichupi vinanukia. Unajua kufua chupi yako?
Watoto wadogo. Mtoto mdogo. Yes bwana, na imani utakuwa umeenjoy sana interview hii ambayo tumeifanya na brother wa kuitwa TID. This time bwana, tunazungumza kuhusu Wali Nazi. Amekwambia muda mchache ujao project itapatikana kwenye YouTube channel ya TID pamoja na Q Chief, lakini pia kwenye Boomplay, Spotify na digital platform zote ambazo itapatikana project. Unaweza pia uka stream huko na ukaongeza kitu bwana kwenye kupeleka mziki mzuri sehemu, si ndio?
Kabisa kabisa, na nimeweka kwenye Instagram page yangu, sooner or later nitaweka na link. Yeah, you can go to the link, get you straight to the music of the year. Wali Nazi, Top Band Reunion. What more should I say? Bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.